Lakini kwa Tanzania ambapo ndio nakwenda kuelezea kwa kifupi, mjue tunaingizwa kwenye mtego ambao baadaye kuutoa si rahisi, na huu ni wa kinabii. Sikilizeni watumishi wa Mungu wenzangu, sikilizeni na watu wa kawaida. Kupatikana rais Tanzania wa kike ilikuwa sio bahati mbaya, ni mfumo uliotengenezwa kwa siri, na si ajabu wa Tanzania wenyewe hawakujua, na wala si rais alihusika. Ni mfumo ambao shetani aliuandaa. Labda niwaambie siri, kuanzia 2020 Tanzania ipo majira makuu ya sita ya dunia mpaka 2030. Hii inamaanisha nini? Kuanzia 2020 weka marais hapo, weka jumla marais watatu. Kipindi hicho chote ni kipindi shetani atakuwa kazini katika taifa la Tanzania kulishughulikia na kuliponda ponda ili liweze kuwa taifa ambalo sio la kimungu tena, yani sio taifa la haki tena. Huu mfumo huu unakwenda miaka 10 ya kwanza, miaka 10 ya pili, inaishia miaka 10 ya tatu. Labda niseme 2020 mpaka na 30, 2030 mpaka 40, 2030 mpaka 40, 2040, 2040, kuanzia 2040 mpaka 2049. Kama dunia Yesu atakuwa hajarudi, yani shetani amekamilisha mambo yake yote. 2020 mpaka 2049 kazi za shetani zitakuwa hapa Tanzania zimeshakamilishwa vizuri, tayari kumpokea mpinga Kristo anapokuja, isiwepo upinzani. Kenya hakuna shida tena. Ambaye ni shida Kenya ni rais wao wa sasa ambaye ana msimamo mikali kama rais wetu aliyepita, ambaye kwa misimamo yake mikali rais aliyopita alikumbana na meno ya Antichrist. Rais wetu aliyopita, niwaambieni kabisa, rais aliyepita alikumbana na meno ya Antichrist. Huyo joka la Antichrist ndiye aliyefanya hiyo kazi, wala msilaumu mtu wala nani. Yaani shetani alikuwa kazini, kwa sababu wakati wa 2020 mnafahamu yeye aliondoka 2021. Taifa 2020 lilianza kazi, shetani ndio alianza pale. Labda niwaambie msiyojua siri najuaje. Taifa la Tanzania linatembea na namba 2. 2020 dunia ilikuwa katika namba 4. Ukichanganya kunatokea namba 6 ambayo ndio namba ya mnyama huwa anaanza kazi. Nadhani kidogo akili imefunguka. Nafikiri umeelewa sasa. Namba ya mnyama ni 6. Kwa Tanzania imeanza mwaka 2020. Nimalizie hapa. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa shetani huwa anapotaka kulishambulia taifa, huwa anaandaa mipango mapema. Kwa hiyo kupata rais mwanamke Tanzania ni mpango kamili wa shetani. Si mnasema ni mpango wa Mungu? Sawa. Lakini rais yoyote anayeachilia mambo yaweze kwenda vyovyote ni rais asiye na nguvu. Yaani ufisadi, mambo gani yanayoendelea afu, yaani anayeshindwa kucontrol. Rais Samia hashindi control. Jamani, anajitahidi kucontrol, niseme ule kweli. Ila hawezi kushindana na nguvu ya shetani kama haombewi. Kwa nini? Nguvu ya shetani ni kubwa sana kuliko mwanadamu. Na shetani ndio yuko kazini, na waambieni ukweli. Na ndio yote yaliyotokea baada ya 2020 yamefanyika. Nisikilizeni vizuri, nabii pekee ambaye Mungu amewapa kuwapeni taarifa ambazo hazina utata, lazima zitimie. Kama mtaelewa, hamtakuja kujua kupata nabii tena. Niwaambieni ule ukweli. Hamtakuja kupata nabii tena msipoelewa nabii wa ishara Tanzania. Yaani nawaambia tu limjue kwamba kama Yesu alijithibitisha mwenyewe, alisema ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli. Fuatilieni nabii ninazotabiri, mtaelewa. Kama mjui Tanzania mnaye nabii maalum. Si manabii wako wengi, huyu ni nabii maalum. Sasa namaliza fumbo na siri ambayo hamuijui, manabii wote hamuijui. Ndio hii ninayosema. Kwa nini tulipewa rais mwanamke? Tumepewa rais mwanamke kwa sababu shetani huwa anatafuta udhaifu ili aweze kuingiza mambo yake. Hata rais wa kiume akiwa dhaifu anaingiza. Kule Amerika ilianza na Obama. Kwa nini? Obama ni rais mweusi, hana amri, alikuwa juu ya wazungu.
Unanielewa? Kwa alikuwa anafanya yale wanayoyataka. Alipoingia Trump akaleta shida. Nadhani mtakuwa mnaelewa, shetani lazima aandae mipango. So Tanzania tumeandaliwa tayari. Tumepata rais wa kike. Watu wote mnajua kinabii, rais mwanamke anawakilisha nini? Ukienda kitabu cha Daniel, rais wa sita, mtawala wa sita ni wa udhaifu na ana muda mrefu. Ndio maana nikasema Rais Samia si yeye amefungua hapa, hata kama atakaa, yani kwa kawaida, yani kwa mfano akiwa ni akiamua kuwa labda dikteta, anaweza kwenda miaka mingi kuliko marais waliopita. Siamini hivyo, lakini kutokana na unabii wa Danieli kwa nchi ya Tanzania, na huwa unaenda unatimia. Hata kama si yeye, rais atakayekuja hana uwezo wa kubadilisha mambo aliyoyaacha Samia, na sababu ndio hii ninayosema, na sababu ndio hii. Nchi inaitwa mwanamke, taifa lolote linaitwa mwanamke kwa mujibu wa Ufunuo 17, na rais tena ina mwanamke. Kwa maana nyingine, Tanzania haina mume. Tanzania haina mume, ni nchi ya mwanamke ambayo haina mume, kwa maana rais wake ni mwanamke. Mwanamke siku zote lazima, yani lazima atawaliwe. Kwa hiyo kuna mtawala kutoka mataifa mengine, lazima awe, hata rais wetu aminyane, anajitahidi kuminyana, hataweza. Wataingiza miradi ambayo ndani yake kuna uhuni wa shetani huko ndani. Nawaambieni, wataingiza taasisi ambazo ndani yake ni uhuni wa shetani, wataingiza misaada ndani yake ni uhuni wa shetani, na mtashuhudia makubwa ya uharibifu ya kishetani kwenye taifa hili la Tanzania kuanzia sasa. Yaani kuanzia 2020 imeanza. Sasa uthibitisho huwa inakwenda miaka mitatu baadaye. Kwa hiyo miaka 2020, 21, 22 kazi halisi imeanza. Uchafu wote pale unamwagwa. Kwa sababu 20 wameanza mipango, wamekamilisha. 21 wamemuondoa ambaye ni kikwazo, rais aliyokuwepo. Mmenielewa? Mwaka uliofuata kazi kamili inaanza. Kwa nini? Ndio tayari rais wa kike tunaye tulikuwa. Yaani ni majira, sizungumzii kuwepo kwa rais mwenyewe. Majira hata kama ingekuwa na kiume, mngeona hali yake ilivyo, ingekuwa hana uwezo. Namalizia. Tangu Adamu, shetani ili aweze kupata na kumiliki, anatumia mwanamke. Kwa sababu alitumia Eva kumtawala Adam na kummaliza kabisa na kutawala Tanzania. Kwa sababu nchi yenyewe inaitwa ni mwanamke, taifa kama la Amerika ni mwanamke, alafu likiwa na rais ambaye hana amri, hana nguvu ya kupambana, hilo taifa manake halina mume. Akiwa rais wa kike mwenye amri ngumu, manake taifa hilo lina mwanamke ambaye ni mume. Alo, nafikiri mnanisikia. Kwa Tanzania, mama yetu ni mama wa upole, mama wa amani. Yaani mfumo ambao kule wanautumia kumaliza mataifa, ndio mama ambaye tunaye. Sio kwamba mbaya, ni mzuri, lakini usiruhusu mabaya. Sasa kwa sababu mfumo huo anao mama yetu, ni rahisi sana wao kumtumia, hata yeye asijue maskini. Yaani ninachokwambia sio kwamba yeye anatumika. Yaani hata yeye ajui, aombewe, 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 nasisitiza mara tatu. Yaani humu ndani kutaingizwa mambo yote mataifa, mambo yote machafu ya kule yameingia, na sasa hivi ninavyowaambia Mungu anathibitisha kwamba yameshaenea sana. Ndio maana nikamwambia kina Makembe waliokuwa wanapiga kelele si mwaka jana ile kuja mwaka huu, hayo wanaopiga kelele sio hayo tu, kuna mazito. Kuna mazito, kuna yani tayari kuna mpaka ardhi kumilikiwa kwa kutumia njia ambazo zinaonekana kama si tatizo. Namalizia, wanachokwenda kufanya, watatumia misaada, watatumia urafiki, watatumia kusapoti miradi, watatumia vyote, na kila shirika litakalokuja kusapoti nyuma yake limembeba na shetani. Hivyo ndio nchi inakwenda kumalizwa. Nimalizie kwa kusema hivi, kule mwisho, ili nchi irudishwe kwenye mfumo itakuwa haiwezekani. Labda niseme kwamba kukitokea mapinduzi ya kijeshi Tanzania ambayo Mara nyingi majira ya 8 huwa yanaweza yakatokea kwenye rais wa 8, yanaweza yakatokea kwenye rais wa 8 ama majira ya 8 mapinduzi yanaweza yakatokea rais wa 8 ama majira ya 8, yanaweza kawa hata rais wa 8 asifike, yanaweza yakatokea mapinduzi ya kijeshi kuirudisha nchi irudi sawa. Hapo manake hivi ninavyowaambia tayari mtawala mpya wa siri ameshaanza kukamata maeneo muhimu katika taifa la Tanzania. Waombaji omba, waombaji omba, waombaji omba. Taifa la Tanzania, maraisi wote mnaokwenda kuwa maraisi ambao mnasikia video hii, mnasikia unabii huu, kuanzia hapa tulipo sasa, nchi imeshawekewa target. Kenya imeshamalizwa, Uganda, labda niwaambie, Tanzania imeshaliwa kwa 50% na shetani kama mjui. Kenya imeliwa kwa 75% na shetani, na ndio maana Rais Ruto anahangaika sana. Yaani anahangaika sana na hawezi. Tayari uovu umeshatangulia. Nisikilize vizuri. Uganda wao wamegangamala. Wao ushetani pale na uona 25% tu. Wao wako juu sana katika masuala ya haki za msingi za watu kusimamia. Wametuzidi wa Tanzania. Tanzania ina mdomo tu kwamba hatutaki, lakini kwa siri mambo yanaendelea kama kawaida. Narudia, Tanzania imeoza kwa ndani, kwa nje inaonekana kama vile kweli tuna misimamo. Hamna misimamo, tumeoza kwa ndani. Ardhi imechukuliwa kwa siri kubwa, kwa eneo kubwa. Tutaelewa huko mbele, mambo mengi tutagundua huko mbele, na uchafu umeshaingia kwa eneo kubwa, lakini tunasema tuko salama. Hatuko salama hivyo. Mungu aliyenituma awabariki sana. Anayetaka kujua mambo mengi zaidi, na mnafahamu kwamba huwa anadili na kufunua mambo ya maisha ya watu, mambo ya uongozi wako, kama hujui kitatokea nini. Nimekuwa nikisaidia mpaka wagombea wanaotaka kwenda kugombea. Nawaambieni tu ukweli kabisa, naongea na watu ambao ni wa uzito sana, wakitaka kujua nini kitatokea wakati wanagombea. Mimi ni nabii wa ishara Tanzania, nabii maalum kwa ajili ya taifa na mataifa. Namba yangu ya simu ni 0715 64 51 50. Mungu aliyenituma akubariki sana, akupe nafasi nyingine tena ya kuomba kwa ajili ya haya na kwa ajili ya kuzuia mambo mazito. Nimewaambia mambo muhimu. Tayari rais hawezi kupambana na hao, maana wana nguvu kuzidi. Antichrist ameshajiandaa vizuri. Taifa la Amerika lenyewe linavyosema linaenda kuishiwa nguvu kuanzia 2030. Maana kuanzia 2030 kuna mwingine atainuka, atakuwa na nguvu kuliko taifa la Amerika. Mungu awabariki. Hizi zote ni nabii za maandalio ya mambo yanayokuja, nami nasema awabariki sana. Barikiwe wote.